Staili tano zisizofaa wanawake ambao walishawahi kufanyiwa operation kipindi wanajifungua. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yoyote ambaye alishawahi kufanyiwa operation, haijalishi ni ndogo, haijalishi ni kubwa, kipindi anajifungua hafai kufanya hizi staili tano ambazo nitaweza kuzitaja, kwa maana ni staili ambazo huwa zinawaumiza sana wanapokuwa wanazifanya. Na nikukumbushe kwamba wanawake au mwanamke anaweza asiseme kwamba anapata maumivu, lakini ni muhimu sana kujua kwamba hizi staili kwa mwanamke yoyote ambaye alishawahi kujifungua kwa kufanyiwa operation, haijalishi ni ndogo, haijalishi ni kubwa, ni staili ambazo huwa zinawafanya waweze kupata maumivu. Kwa hiyo sishauri sana kwamba mwanaume azifanye mara kwa mara hizi staili, kwa maana ni staili ambazo huwa zinaumiza sana wanawake. Staili ya kwanza ni mbuzi kagoma. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yote ambaye alishawahi kufanyiwa operation wakati au kipindi alipokuwa anajifungua, staili ya mbuzi kagoma kwa kawaida ni staili ambayo huwa inamuumiza sana katika kizazi chake. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo huwa inamuumiza mwanamke ambaye alishawahi kufanyiwa operation, haijalishi ni ndogo, haijalishi ni kubwa. Na pia staili ya pili ambayo inaumiza sana mwanamke ambaye alishawahi kufanyiwa operation ni staili ya kifo cha mende kawaida, yani staili ya kifo cha mende ya kawaida. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo kwa kawaida wanawake ambao walishakufanyiwa operation huwa inawafanya waweze kuumia, hususan mwanaume akiwa ana muogo mkubwa. Kwa jinsi anavyokuwa anaingiza inakuwa inamfanya mwanamke apate maumivu. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo kama mwanamke alishakufanyiwa operation ni muhimu sana kujua kwamba ni staili ambayo huwa inamuumiza wakati anapokuwa anafanya faragha. Na pia staili ya tatu ni staili ya kifo cha mende miguu mabegani. Hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa amelala, lakini miguu yake unakuwa umeiweka katika mabega yake. Ni staili ambayo kama mwanamke alishakufanyiwa operation ni mojawapo ya staili ambayo huwa inaumiza sana mwanamke wakati anapokuwa anafanya faragha. Na pia staili ya nne ni staili ya kifo cha mende kiuno hewani. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo huwa inamuumiza sana mwanamke wakati anapokuwa anafanya faragha. Na pia staili nyingine ya mwisho, usinitazame usoni na kupa kitumbua. Hii ni staili ambayo mwanamke analala kiubavu alafu anabinua kiuno chake, wewe unaingiza muogo. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanamke yoyote ambaye alisha kufanyia operation huwa anapata maumivu, kwa sababu mwanaume hutumia nguvu kutokana na ile raha ambayo anakuwa anaipata. Kutokana na ile nguvu ambayo anakuwa anaitumia mwanaume humfanya mwanamke aweze kupata maumivu katika kitumbua chake. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo lazima mwanamke aweze kupata maumivu kama alishawahi kufanyiwa operation. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi staili tano ambazo nimeweza kuzitaja, kama utazifanya kwa mwanamke alishawahi kufanyiwa operation, kwa kawaida huwa anapata maumivu. Na nikumbushe, kama unahitaji kuweza kuzitazama hizi video ambazo au hizi staili ambazo zinaonyesha namna gani mwanamke anapopata maumivu, unaweza kunicheki WhatsApp ili kuzipata. Lakini kumbuka utalipia shilingi 10,000. Na pia kama unahitaji ushauri, video za faragha, kirainisha ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, nicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Nicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36 kama unahitaji kuweza kuingia katika mahusiano sahihi au kama unahitaji kuweza kujifunza namna kufanya faragha. Kama upo nje ya Tanzania unaweza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole.